Jana uliona magari mengi sana ambayo yako vizuri na umeona jinsi ambavyo yanatembea barabarani, lakini leo nataka nikujuze kitu ambacho wewe ulikuwa haukijui. Kabla ya gari kutembea barabarani, kuna watu wanaitwa mafundi. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba gari inakaa vizuri. Unaona hii chuma hapa? Hii chuma jinsi ilivyo iko shagala bagala, yaani haieleweki. Land Rover, lakini jinsi ambavyo ilivyo kabla haijaingia barabarani, nataka nikuonyeshe ilipotoka na inapoelekea. Tuko na mafundi wa Land Rover hapa ambao wamefika kwenye tamasha hili kubwa kabisa, na kazi yao kubwa ni kuyaunda magari kwa ajili ya kuingia kwenye festival hii. Na moja kati ya fundi ambaye yuko hapa na liunda gari hili kuwa safi na kuingia kwenye mashindano yuko hapa. Tuzungumza naye jinsi ambavyo mchakato, jinsi unavyokuwa, jinsi ambavyo wanatengeneza. Nikitizama ile gari Peter Mwita halionyeshi kuwa vizuri, na jinsi ambavyo lilivyo, mtu akilitazama hivi halionekani kwamba liko sawa ukilinganisha na gari pale ambalo liko pembeni, Land Rover ambayo iko pembeni. Mchakato gani ambao mnakwenda kuufanya, mnafanya fanya vipi na mpaka gari inakwenda kukamilika na muda mfupi unaotoka hapa mnaelekea kwenye festival?
Festival hapa. Ile gari jinsi unavyoliona ile hapa. Ile gari lilikuja libovu, yani bovu.
Bovu kabisa.
Bovu kabisa, mabati kwa yako kivyake kivyake, maana pale limechomwa na tumeweka mpaka silicone hapo kila kitu, kama bado hapo mashine yake ni ile pale kama unavyoiona pale. Hapa natakiwa ifungwe. Hapo hii kazi itafanyika ndani ya mwezi.
Ndani ya mwezi mmoja. Sasa hili gari jinsi linavyoonekana, kwa hiyo lilikuwa hata haya mabati yalikuwa bado hayaja
Yote unavyoyaona yote haya yalikuwa hamna. Yote mabati, yote yameungwa. Kama hata kuja huku imebebwa, imeletwa ili watu wafanyaje wajue, wasione gari imependeza kama hivi, kama unavyoiona pale Land Rover ile hapa, huyu hapa. Huwa zinatokea kama hapa.
Na inachukua ugumu gani mpaka kumaliza kutengeneza hii?
Ugumu upo, kila kazi na ugumu wake. Kuna ugumu kama kuseti, kuna baadhi, kuna vitu vinaleta changamoto fulani, basi inabidi ufanye hivyo hivyo ili uforce.
Wewe kama fundi imekuwa ni fursa kiasi gani kwako baada ya kuja Land Rover Festival hapa 2024 jijini Arusha?
Fursa huwa zimeonekana sana.
Maneno machache kwa Mheshimiwa RC Paul Makonda kwa kueletea Land Rover Festival 2024 hapa jijini Arusha.
Mimi namshukuru sana, nampa pongezi kubwa sana. Endelee kufanya hivi kila mwaka kumbukizi. Tunashukuru pia tunapata fursa kama hivi vijana napambana.
TV3, TV3, game on.